Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kwa jina naitwa Angel Michael, ni mwenyekiti wa Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania VODIWOTA, na tunapatikana Kinondoni, ndio mahali ambako zipo ofisi zetu. Leo tulikuwa kwenye mafunzo tukijifunza vitu mbalimbali. Tulikuwa tukijifunza kuhusu masuala mazima ya uchaguzi kwa sisi watu wenye kundi maalumu, kushiriki kwetu katika uchaguzi. Kiukweli kwa sisi watu wa kundi maalumu tumekuwa tukijitahidi sana kuweza kushiriki chaguzi mbalimbali ndani kwenye vitongoji kuanzia ngazi ya udiwani mpaka ubunge. Kwa mfano kwa mwaka huu wengi wamejitahidi sana kutia nia kutafuta uwakilishi kwa ajili ya kupata nafasi za ngazi za uongozi kuanzia udiwani mpaka ubunge. Tumeweza kutoa mafunzo haya kwa sababu pia tunakaribia kuelekea kwenye swala zima la uchaguzi. Kwa ukweli watu wa kundi maalumu tangu kuwepo hata kwa yaani wamekuwa wakiachwa kwa kiasi kikubwa nyuma. Wameachwa hata kwenye ngazi za maamuzi, kwenye ngazi za familia, kwenye ngazi za serikali na hata kitaifa zaidi. Lakini sisi kama Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania tunaamua sisi wenyewe kama sisi kuhakikisha tunapaza sauti na kuwahimiza watu wetu kuweza kuwania hizi nafasi mbalimbali za kufanya kutia nia. Na pia tulikuwa tuna zoezi zima la kujifunza masuala mazima ya changamoto za watu kundi maalumu, ikiwepo swala zima la afya ya uzazi. Tumefuatilia kuangalia kwa karibu kwamba swala hili limekuwa na changamoto kubwa. Kama unavyoona tu kwa wanawake wasiokuwa na ulemavu wanapata changamoto kubwa sana kwa swala zima la afya ya uzazi. Lakini sisi kama wanawake wenye ulemavu tunapata zaidi ya wale watu wa kawaida. Lakini tunahitaji serikali iweze kutupa sapoti kubwa, kutuangalia kwa jicho lingine kwamba nasi tunastahili kuwa kwenye ngazi za maamuzi mbalimbali. Na especially hata ukiangalia hospitali zetu unakuta mtu asiyesikia anaenda kutafuta matibabu pale, anakuta nesi au muuguzi wa pale hana uwezo wa kuwasiliana naye kwa hajui ishara ya zile lugha katika hospitali zetu za wilaya mpaka hata za mkoa. Na unakuta mtu asiyeona kama ana msaidizi, wengi imefikia tu watu wanapoteza watoto wakiwa katika harakati za kupata watoto. Na pia kuna watu ambao ni walemavu, hata vile vitanda vya hospitali havijatengenezwa rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta vile vitanda viko juu, wale watu wanashindwa kufika. Kwa hiyo tunaomba kupitia Watetezi TV, kwa kweli tunaomba iwafikie watu wengi ili wajue kabisa kwamba kuna wanawake wengi na pia wana changamoto nyingi. Hata awamu hii tunayoelekea tunahitaji hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliangalia kwa makini swala hili. Tupo wanawake ambao tunaweza kujituma, na ndio maana tuko katika harakati za kupaza sauti ili kuwasaidia wengine wenye hali ngumu zaidi. Tunasaidia pia elimu vijijini, tuna tawi kwa sababu tuko ngazi ya taifa, tuna matawi mikoa yote. Tunajitahidi kuorganize kwa sababu sisi kama Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania tumeorganize walemavu wa aina zote. Tuna wasioona, tuna albino, tuna walemavu wa viungo na pia tuna walemavu wa macho. Kwa hiyo tunaomba kabisa waweze kutupa nafasi, uwezo tunao kwa sababu tumetia nia. Na katika kutia nia kule hawaangalii kwa kukuonea huruma kwa sababu ni mtu wa kundi maalumu. Tunatamani tupate mwakilishi ambaye yeye pia ni moja kati ya watu wa makundi maalumu, kwa sababu atakapokuwa katika eneo hili anaweza pia kututetea sisi na kuzijua changamoto zetu, kwa sababu toka dunia kuumbwa walemavu walikuwepo, lakini ukiangalia zahanati pamoja na hospitali zetu hazijampa nafasi mtu wa kundi maalum. Kuna masuala ambayo inabidi serikali yetu yaangalie kwenye swala zima la kupigaji wa kura. Kwa sababu mimi mtu kwa mfano ni mlemavu asiyeona, anapoenda kwa ajili ya kupiga kura anamchagua mtu hajamuona picha, lakini watu wanaoona ana point, anaona picha ya muhusika. Tungependa wagombea wetu watafute hata conference wa kuetea, sababu sisi tunatamani kusikia nia za kauli mbiu za wagombea wetu, lakini tutawezaje kuzisikia? Kwa sababu maeneo wanaofanyia kampeni sio maeneo rafiki kwa ajili ya watu wenye kundi maalum, kunakuwa na misongamano. Tungeomba serikali iangalie, hata kiwepo rais wetu aangalie hili jambo, kutupa fursa kwenye sehemu ambazo watulivu tutaenda kuwasikia wagombea wetu, nasi tukapige kura kwa kukiamini Jambo, kwa sababu wale wasiosikia wataelewezwa kwa lugha ya ishara, wale wasioona watasikia sauti, muona. Kwa hiyo tunaomba na walemavu nao watafika, kwa sababu hata mazingira ya kupigia kura sometimes sio rafiki. Kwa hiyo tunaomba kwa swala hilo zima, tunaomba kama serikali iangalie, nasi tuna haki ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka. Basi kipekee natoa shukrani zangu kwa Watetezi TV kwa kuweza kutufikia. Kwa kweli pia ni mojawapo ya watu mbalimbali ikiwemo hata wagombea wa vyama mbalimbali kujua kuna kundi linalohitaji kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba sauti hii ikafike mahali husika.